Hapa hapa. Niache niongee na mkuu wangu.
Aya, hapo hapo.
Wangu. Oh, nakushukuru Mungu. Asante, asante Makonda, asante baba yangu. Oh, nakushukuru, asante Makonda, Makonda baba yangu, Makonda. Asante, asante Mungu. Makonda, Makonda, ninaomba unisikilize na watu wote waliokuwepo wanisikilize. Jamani, ni mahali mume wangu alinunua tangu.
Aya jamani, naomba dakika moja, dakika moja, dakika moja, dakika moja, naomba utulivu. Dakika moja, sawa? Yaani nikishasema utulivu ni utulivu kweli. Dakika moja. Tufanye hivi, nataka leo tuandike historia moja ya kuhakikisha kila mtu amesikilizwa. Sasa ili tufikie hapo, lazima watu tuwe na utulivu. Mtu akipewa microphone anaongea. La pili, tuhakikisha kwamba hatutoki na kusogea, tutavuruga utaratibu na tutakwama. Bahati nzuri, huu si mkutano wa hadhara, huu ni mkutano wa mkuu wa mkoa na wananchi. Kwa hiyo huu hauna muda, sio mkutano wa siasa, si ndio? Tutapiga spana mpaka mwisho. Kwa hiyo ninaomba tuwe na utulivu, tusikilize. Aya, karibu mama.
Asante mkuu wangu, ubarikiwe. Ninamshukuru Mungu sana. Kwa jina naitwa Furaha. Nimepata shida, mume wangu alinunua shamba 88. Tumeishi vizuri na yule baba. Mume wangu akafariki 2004. Mume wangu alivyofariki, yule baba aliyeniuzia alikuwa na shida na mimi. Nimekaa, mume wangu alivyofariki ile 2004, nimekaa, yule baba aliyetuuzia kafariki 2017. Nilikuwa nyumbani 2018, watoto wa yule baba wakaja, wako 18. Wakaniambia, mama, una hati ya mahali hapa, ondoka. Nikawaambia, nyie ni wakina nani? Bahati nina muhtasari wangu hapa, viongozi wangu wote wapo, baadhi wamefariki. Nikawauliza kuna kitu gani? Wakaniambia mama, utahama. Lakini pale ninamshukuru rais wangu kwa maana ujane wangu, watoto wangu walijitahidi, ile nyumba ina rumu 16, walifungua hosteli. Hosteli inaitwa the first, inaitwa the White House Hostel. Inafanya vizuri sana, inafanya vizuri, namshukuru Mungu sana. Kuna kijana anaitwa Moja. Yaani yule kijana amenisumbua mkuu wangu. Ni jambazi, ni kila mahali tukienda. Ni kila mahali tukienda baba. Hatusikilizwi. Maaskari wametutesa. Baba amevunja nyumba yangu, amevunja kila kitu kiko ndani, amewapiga watoto wangu. Nimefanyiwa vitu vya ajabu mheshimiwa. Mtoto wangu ameendelea na ile The White House Hostel, alioa mzungu, maaskari ni kuja nyumbani, ni defender zinakuja nyumbani zinamchukua mtoto wangu. Nimelazwa Central, ninajulikana kama ninafanya kazi Central. Nimechoka mheshimiwa wangu, nimefanyiwa vitu vya ajabu mheshimiwa. Mtoto wangu ameendelea na ile The White House Hostel, alioa mzungu, maaskari ni kuja nyumbani, ni defender zinakuja nyumbani zinamchukua mtoto wangu. Nimelazwa Central, ninajulikana kama ninafanya kazi Central. Nimechoka mheshimiwa, nimeteseka. Watoto wangu wamejiajiri lakini hakuna chochote. Diwani wangu anasema siwawezi hawa watu, mwenyekiti anasema siwezi hawa watu. Yaani baba yangu nisaidie. Ninaomba, ninaomba baba, ninaomba baba, ninaomba.
Aya, Arusha oye! Arusha oye!
Sijamaliza, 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 sijamaliza.
Haya mama. Sikiliza basi.
Mheshimiwa, mtoto wangu wamempiga, ameoa mzungu,
Unataka jibu au unataka uongee tu?
wamempiga kiasi cha kutosha mheshimiwa.
Haya, huyo mtu anaitwa nani?
Huyo mtu anaitwa Moja.
Anaitwa Moja.
Moja ni Moja, ana kazi.
Anafanya kazi gani?
Oh, ametumaliza jamani. Watoto wangu wamekimbia, siko nyumbani tangu 2019. Kuna kijana ambaye namtumia ni kila siku kunikimbiza na mapanga, hata mwezi wa tatu amenikimbiza. Shahidi diwani wangu, shahidi diwani wangu Msofe mkuu, tusaidie
Haya.
baba.
Haya, naomba tusikizane. Huyo
Nimechoka baba.
sikiliza basi. Basi nikuache uendelee, alafu niendelee na wengine. Kwa sababu muhimu ni kusikiliza.
Nisamehe mkuu,
Ukisema kubali pia kufanya nini?
nisamehe,
Kusikiliza, si ndio? Naona bango refu hili. Imeandikwaje hilo?
nisamehe mkuu wangu,
Haya.
nisamehe mkuu wangu,
Sijasema uongee.
samahani mkuu wangu, samahani mkuu wangu.
Achukue hiyo microphone basi.
Nakuomba kama nyamaza, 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 na nyamaza jamani, bado nyingine, bado nyingine.
Chukua microphone hiyo. Mama usiwe hivyo basi. Jamani, tuwe wastaarabu basi. Najua maumivu ya kutafuta haki yako ni makubwa. Lakini kuuliza swali moja tu. Umetoka kote huko umeshinda ukiwa umekaa kimya. Unapopata nafasi ukaanza kulia na kupiga kelele, unatafuta jibu kweli hapo? Kwa sababu kote huko tumesafiri kwenye daladala, naomba mshushe hilo bango. Tumesafiri kwenye daladala, tumekaa hapa siku nzima. Ukipata nafasi ya kuongea unasema jambo lako. Mimi sipimi haki kwa machozi. Yaani haki haipatikani kwenye kipimo cha nini? Hapana, haki unaipata tu wewe mwenyewe kwa kuelezea changamoto iliyokukumba, alafu tutaona pointi ya haki yako. Hasa mnavyofanya hivyo tutakosa fursa ya kusikiliza wote. Haya, mama amesema kuna mtu ambaye anamnyanyasa, na anasema huyo mtu ni mtu ambaye anafanya usiku na mchana kumtesa na kumnyima haki yake, na hiyo ni mali ambayo amekuwa akihangaika nayo yeye na mume wake, si ndio? Sasa mimi nahangaika kutafuta hilo jina la huyo mhusika, mama anapiga tena kelele. Kwa hiyo tunakosa nafasi ya kusikia huyo mtu. Tumekubaliana na wenzangu hapa, nimeambiwa kumbe wanamfahamu sana. Sasa sijajua OCD unamfahamu huyo mtu? Hebu mpe microphone OCD. Mulika tochi kwa huyo ili aweze kuona anaye rekodi huyo. Taa zenu zimeenda wapi za huku mbele? Nimewambia kule nyuma mnaacha huku mbele mna.
OCD, unamfahamu huyo mtu?
Mkuu, namfahamu.
Unaweza kuchukua siku ngapi kumpata?
Mkuu, kesho asubuhi nitakupa taarifa mkuu kama nimempata.
Aya, mimi namwagiza OCD amtafute huyo mtu, tukutane naye aweze kujibu mashtaka ya mama, na akibainika ana hatia tutachukua hatua za kisheria ili haki ya huyo mama mjane aipate, si ndio? Tumeelewana? Haya, hebu naomba tochi niwaone kwanza.